Huko mbinguni siku moja Mungu atakaponihitaji akanichague kwamba wewe ulikuwa kiongozi mzuri, unaweza ukawaongoza hata malaika polepole. Inawezekana kuelewa ni kugumu na inawezekana kutachukua muda, lakini baadaye siku moja watakumbuka. Na mimi hilo nina uhakika. Na mara nyingi Watanzania huwa wana tabia ya kukumbuka ukishakufa. Wanakwambia pengo lake halitazibika.
Kuelekea mapokezi ya mwili wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli mkoani Mwanza, mkuu wa mkoa John Mongella amesema mwili utawasili tarehe 23 Machi na kuagwa katika viwanja vya CCM Kirumba, huku milango itafunguliwa kuanzia saa 12 alfajiri kwa ajili ya watu wa ukanda wa Ziwa kutoa salamu zao na heshima za mwisho kwa kiongozi wao.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametangaza kwamba tarehe 23 mwili utakuwa Mwanza kwa ajili ya kuagwa na wananchi wa kanda hii ya Ziwa. Kwa tarehe 23 tunategemea tuupokee mwili wa mpendwa wetu marehemu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na kwa mpango uliopo tukio hili litafanyika kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Nyinyi mnajua Mheshimiwa Rais Magufuli alivyokuwa ameshikamana na watu wa ukanda huu, kwa maana ya upande huu, kwa sababu tumesikia kwamba kwa tangazo hilo la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kwamba itaanzia Dar es Salaam tarehe 20, 21, 22 itakuwa Dodoma ambayo itakuwa ya kitaifa zaidi. 23 itakuwa Mwanza, 24 itakuwa wanaaga pale mkoa wa Geita pale kwa maana ya Chato. 25 litakuwa tukio la kitaifa zaidi, siku ya mazishi pale Chato. Kwa sisi Mwanza, kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mama yetu mpendwa ambaye tunamfahamu vizuri, kwa kuridhia na kutupa heshima hiyo kwenye mkoa wa Mwanza. Ni heshima kubwa sana, lakini hata kikao hiki wakati kinatayarishwa taarifa hizi hazikuwepo. Kwa mimi niwashukuru sana viongozi wa madhehebu ya Kikristo kwa sababu imetokea kama hata katibu alikuwa ananiuliza pale, hata baba askofu aliniuliza pale, nikamwambia jambo lenyewe halina maelekezo rasmi, lakini sasa mimi nimechelewa kidogo kwa sababu ndio utaratibu wa uapishaji ulikuwa unaendelea. Kwa Mheshimiwa Rais baada ya kuapishwa ametoa maelekezo hayo kwamba tarehe 23 tutamuaga mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli pale kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Niwaombe tu kama kawaida yetu, kwa sababu tutakuwa na siku za ibada kuanzia kesho kwa wenzetu wanaosali Jumamosi. Tutakuwa na ibada kesho kutwa Jumapili. Basi tuwaelekeze na kuwashauri waumini wetu. Sisi milango ya uwanja wa CCM Kirumba itafunguliwa saa 12 asubuhi, na mwili tutakapofika zoezi litaanza kwa ratiba ambayo sasa inatayarishwa baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Shughuli zitaanza, lakini tunajua tutawasiliana na uongozi kwa jinsi ratiba ilivyo. Kwa utamaduni wetu lazima viongozi wa dini na madhehebu watakuwa na nafasi kwa uwakilishi kutoa maombi na baadaye zoezi litaendelea. Tayari maafisa wetu wanaanza kujipanga kwa maana ya tutahitaji hata kuwepo na kwaya zetu, waimbaji wetu, ili kwa sababu ni tukio karibu la siku nzima zaidi ya saa 6 7, tutahitaji watu wafarijiwe kwa maneno ya Mungu ili kipindi hiki kipite kwa salama. Kubwa zaidi, si tuwashukuru sana kwa niaba ya serikali.
Nilitakiwa niwe na mgombea mwenza.
Na nataka niseme kwa dhati bila unafiki, nilipomchagua Mama Samia kuwa mgombea mwenza kwenye mwaka 2015, sikujua vizuri uchapakazi wake wakati ule. Lakini mama huyu, nasema kwa dhati bila unafiki, ni mchapakazi, ana heshima, kila nikimtuma anaenda, lakini hata sura yake nzuri. Unajua sisi Wasukuma tunapenda weupe. Unapokuja msaidizi wako ni mweupe, hata kama ulikuwa na stress kwa ofisini inapotea. Kwa hiyo nimeamua tena Mheshimiwa Samia ndiye awe mgombea mwenza katika kipindi cha miaka 5.
Tuna.